كتاب ربي دائما لي منهج ومعلم، حب النبي وخالقي ذخري وكنزي الأعظم، وهوى المدينة في دمي وببيت.
Sasa labda niseme hii risala imenipa maneno ya kusema nasaha zangu. Sasa baada ya haya tuliyosikia ndani ya risala, kuna kitu wanawazuoni wanakiita ni zad, zad fi tariqi. Zadi, wazee wa zamani husema pamba. Inawezekana vijana wa kileo wakiwaambia pamba wakafahamu pamba ile ilimwa Mwanza, kumbe pamba ya safari ni kile chakula anachoandaa msafiri wakati anapotaka kusafiri, inaitwa pamba ya safari, au tunasema ni zadi katika lugha ya Kiarabu, ama tuseme andao. Lile andao unaoliandaa likusaidie masurufu yale ama chakula kwa ajili ya safari. Sasa sisi hapa tukubaliane kwamba tupo safarini, tupo njiani. Safari yetu ni njia ya kuuchukua umma, na kwa nyinyi umma wa wanawake kuhakikisha kwamba mmeukamata vizuri na kusafiri na umma huu kuupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tuko njiani. Sasa kama tuko njiani, tunahitaji andao, tunahitaji pamba, tunahitaji masurufu, tunahitaji matumizi ambayo yatakayotusaidia tukiwa njiani. Ndio tunasema ni zad fi tariqi, ni pamba ama andao la njiani ama masurufu ya njiani. Sasa masurufu ya kwanza katika kufahamu hapa, kuna kitu muhimu kweli kweli katika vitu vya kuandaliwa ni atafakuru. Atafakuru fi ni'amillahi, andao au pamba daima ya sisi tujenge mchezo wa kufikiri katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu katika hali ya wanadamu tumekuwa na tabia, mtu yeyote akikufanyia jambo zuri haraka sana unamshukuru, haraka sana unamsifu. Ni kawaida, jambo zuri kakufanyia ndugu yako, huchelewi kumsifu, huchelewi kumshukuru na kadhalika. Hiyo ni kawaida ya wanadamu sana, lakini sisi hawa wanadamu wengi sana tumeghafilika katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema nyingi sana ambazo Allah ametupatia. Hapa tunaghafilika kumsifu, tunaghafilika kumshukuru, tunaghafilika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii atafakuru, kufikiri katika neema ya Allah, ukweli ndugu zangu kina mama, hili ni andao muhimu sana, na ninaamini ni andao kama tukilifanyia kazi na mmeanza kulifanyia kazi litatufikisha katika malengo mazuri tuliyokusudia. Kwa sababu gani? Neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana, ni nyingi sana, lakini kuna neema moja, hiyo neema ni kubwa. Neema kubwa katika neema alizopewa mwanadamu ni neematul Islam, ni neema ya kuwa Muislamu. Watu wanadhania Uislamu wanaochukulia katika hali ya kawaida, katika hali ya kawaida, kwa sababu ya mazoea tu, ima kwa sababu wameurithi, labda wamerithi tu wameukuta na kadhalika, au wanaona tu unazungumzwa. Sasa hali kama hii imepelekea watu wengi Uislamu kuuchukulia katika lugha za kawaida sana au katika uzito wa kawaida, lakini wallahi neema kubwa sana kwa mwanadamu kuipata duniani hapa ni neema ya Uislamu. Ndio maana Allah aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina, leo nimekukamilishieni dini yenu, nimeikamilisha dini yenu. Anasema Allah, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu. Maana yake kwamba neema alizopewa mwanadamu ni nyingi sana, lakini Allah aliposema Uislamu akasema nimetimiza neema zangu.
Neema yangu nimeitimiza. Na akasema ni nini? Waradhitu lakumul islama dina, na nimekuridhieni Uislamu huwe ndio dini yenu. Hiyo maana yake kwamba kumbe Uislamu kama Uislamu ndiyo akbaru neema na ndiyo adhamu neema, ndiyo neema kubwa na ndiyo neema iliyokuwa tukufu ni Uislamu. Kile tulifahamu.